Haleluya, wana wa Mungu, ni asubuhi nzuri ya kupendeza mbele za Bwana. Nami mtumishi wako Mwinjilisti Caleb nimepata nafasi na neema ya kusimama mbele yako kwa neema ya Mungu iliyonistahilisha asubuhi ya leo. Ninakushukuru hata na wewe ambaye sasa hii unaendelea kuifuatilia Haleluya TV na hata wale ambao wanaendelea kuifuatilia Haleluya TV popote pale duniani. Neema ya Mungu wetu iwe pamoja nawe. Nami ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na nguvu ya Omega, wewe mwana wa Mungu. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema, baraka na uweza ambao ameuachilia katika siku hii nzuri ya kupendeza mbele zake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uweza, nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu uliyejitosheleza kwa mambo yote. Ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa fadhili zako ambazo umetutendea. Umetuamsha tukiwa salama katika siku ya leo, umetulinda usiku kucha, na zaidi ya yote bado umetupa tumaini na neema ya kuendelea kukutukuza na kuliendelea kuliishi neno lako takatifu. Na ndio maana asubuhi ya leo tumejihuzulisha tena katika kiti chako cha neema na rehema ili tupate kusemezana na wewe katika siku hii ya leo. Sante kwa uaminifu wako ambao umemtendea kila mmoja anaoendelea kutufuatilia ulimwenguni pote. Neema ya Mungu iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, amen. Na somo letu asubuhi ya leo tunalojifunza ni furaha ama kurudishiwa furaha ya kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini furaha ama kurudishiwa furaha ya kicheko? Kuna watu wengi sana ndani yao wameshanyang'anywa furaha, ndani yao wameshanyang'anywa uweza wa kuwa na furaha ama kupata kicheko, kwa kuwa wanayoyapitia yamekuwa ni magumu, wanayoyapitia wameona kama hakuna tumaini tena mbele yake. Kwa hiyo furaha na kicheko ndani yao kimeondoka. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikutie moyo na nikuambie ya kwamba ipo furaha na kicheko itakayorudishwa tena katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na katika maandiko ambayo tunaenda kuyatazama, tukianza na andiko letu la kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 10, mstari wa 9 hadi ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akamwambia, yuko wapi Sara mke wako? Yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wa umri na umri wao mkubwa. Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Akajiuliza. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake Nitakurudishia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Haleluya. Tunaona maandiko haya yanatuambia ya kwamba huyu Ibrahimu na Sara mkewe walikuwa ni wazee. Maana Sara naye alikuwa ni mkongwe, na katika desturi ya wanawake ilishafikia kikomo ya kwamba hawezi tena kupata mtoto. Yawezekana kuna mazingira, yawezekana kuna namna ambayo ya kibinadamu imekuwa tofauti kwako, hata ndani yako kukaonekana kabisa yani kwamba mimi siwezi kupata kile ambacho Mungu amekitarajia kwangu. Lakini ninataka nikwambie ya kwamba ni wakati wa kurudishiwa furaha ya kicheko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hawezi tu kuipata hivyo pasipo kuwa na nguvu ya imani ndani yako, pasipo kupokea neno la Mungu na ukalifanyia kazi ndani yako. Huyu Sara alisikia hili neno, maana huyu malaika wa Bwana alikuwa amefika katika nyumba ya Ibrahimu, na katika nyumba ile akawa anasema na Ibrahimu kwamba, akiahidi kwamba kile Mungu alichomwambia ya kwamba hakika Bwana atakufanyia jambo hili, ya kwamba mwakani majira haya, mwakani wakati huu utakuwa umepata mtoto. Lakini yeye akacheka akasema, yawezekana mimi siwezekani kabisa, mimi ninajitazama ndani. Yawezekana na wewe leo asubuhi hii unajitazama ndani yako unasema, je, mimi ninaweza kupona ugonjwa huu? Yawezekana unasema, je, ndani yangu biashara yangu inaweza kuinuka tena? Yawezekana ndani yako unaweza kusema, je, watoto wangu hawa wanaweza kurudi katika nafasi yao wakawa watoto wema, kwa maana wameshaharibikiwa? Yawezekana ndani yako asubuhi hii una maswali ambayo umetoka nayo usiku kucha ukijiuliza ya kwamba, je, ndoa yangu inaweza kurudi kuwa na furaha kama tulivyokuwa tunachumbiana? Yako mambo ndani yako unaweza ukawa unajiuliza na ukacheka ndani yako ukiambiwa neno ya kwamba liko jambo ambalo Mungu anaweza kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka kukueleza ya kwamba haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi nyakati zinasema nini, haijalishi unapitia kipindi kipi, yuko Mungu ambaye yeye majira na nyakati viko chini yake. Yeye aliyokuumba anakujua ni wakati upi anaweza kukutendea na ukapokea sawasawa na neno lake. Neno lako moja ninalokuambia asubuhi ya leo, weka tumaini, kuna furaha na kicheko kitarudishwa ndani yako. Haleluya. Wewe mwana wa Mungu uliyepo mahali hapa na unayefuatilia Haleluya TV, na ambaye asubuhi ya leo yawezekana unaenda kazini, kazini kumeshakuwa na hali ngumu, kumekuwa na vikwazo, umeshapata barua nyingi za onyo, hauoni tumaini. Yawezekana unafika unatafuta ajira kwa muda mrefu na ukaona umri wako umeshafika mahali ambako hata watu wanaanza kulitaya kwamba haujapata. Ninakuambia ya kwamba kipo kicheko na furaha ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nazungumza hivyo? Hata ukirudi katika kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 36 na wa 37, alafu tutaendelea kuangalia mstari wa ule mstari wa 57 na 58. Neno la Mungu linatuambia nini? Linasema ya kwamba katika Luka sura ya kwanza mstari wa 36 na 37 anasema, tena tazama, jamaa yako Elisabeti amechukua mimba na mwana mume, mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na tunaona kabisa katika kitabu kile cha Mwanzo pale ambako Sara naye alipokuwa anacheka, anajitazama, bado neno hilo hilo lilirudi likisema ya kwamba katika mstari wa 14 Mwanzo pale 18, 14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Leo ninataka kukwambia na kukutia moyo wewe ya kwamba hakuna neno gumu lililomshinda Bwana, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu tunayemwabudu katika madhabahu hii, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu anayetenda mahali hapa akashindwa kutenda na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye umeshadharaulika, wewe ambaye ulishakata tamaa, wewe ambaye ndani yako unaiona mauti, hauoni tena uzima, ninataka kukwambia liko tumaini na kicheko kipya cha furaha ndani yako. Wewe ambaye ulikuwa unaona ni wewe ni mfu unayetembea, uko uzima mpya utakayoingia ndani yako siku ya leo, na utapata kicheko na furaha mpya Bwana atakayokurudishia. Haleluya, mwana wa Mungu. Na tukiendelea mbele kidogo katika mstari ule huo sura ya kwanza mstari ule wa 57 na 58, neno la Mungu linatuambia ya kwamba anasema, ikawa siku za kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Leo ninataka kukwambia wewe ambaye kwako tumaini limeondoka, lamkini haujawahi kupata mtoto, ninakwambia ya kwamba watakaposikia ya kwamba mwakani majira kama haya umempakata mtoto wako, watasema hakika rehema na neema za Mungu zimekuja kwako, naye watafurahi juu yako. Hakika watakwambia wewe ambaye wewe u mgonjwa, unaisikia sauti hii ya kwamba unaona kabisa kwamba mimi sio mtu wa kupona. Hakika ninakwambia ya kwamba hata hao rafiki na ndugu wanaokukatisha tamaa watasema hakika yuko Mungu anayetenda tena katika nchi hii na katika madhabahu hii ya Omega, anayerudisha furaha, anayerudisha kicheko katikati ya huzuni na katikati ya mauti. Ninakwambia ya kwamba hata ndugu na jamaa zako wanaosikia sauti hii katika asubuhi hii ya leo, ambao walijua ya kwamba wewe hautapata kazi, ujue ya kwamba watakaposikia ya kwamba Bwana amekupatia kazi na tena unafanya kazi nzuri tena yenye mshahara mzuri, watasema hakika yuko Mungu na watafurahi pamoja na wewe. Haleluya, mwana wa Mungu. Ninataka niseme na mtu mmoja ambaye asubuhi ya leo, katika siku ya leo, ambaye kwake kumeshaondoka tumaini, kumeshaondoka furaha, kicheko hakipo tena kwake. Ninataka nikwambie liko tumaini jipya ndani ya Bwana, yako mambo mapya ndani ya Bwana, iko chemichemi mpya ndani ya Bwana, uko uzima mpya ndani ya Yesu Kristo Bwana, maana yeye ndiyo chakula cha uzima wetu sisi, yeye ndiyo anayetushibisha, wala sisi sio tunaojitaabisha na tunapata kwa ajili yake, bali yeye anajitaabisha ili sisi tupate neema, ili sisi tuipate kuiona hata siku ya kesho. Kama vile ambavyo wewe hauwezi kuongeza mkono wako, kujiongeza urefu wako, ndivyo Bwana yeye anajua ni namna gani anaenda kukufanyia ili wewe upate kurudishiwa lile tumaini ambalo limeshapotea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaendelea kuomba mbele mahali hapa tukimwitia Bwana mpaka kicheko na furaha kirudi kwa Watanzania, kirudi kwa watu wote ulimwenguni, pale ambako watu walikosa tumaini la kumwamini Mungu kwa sababu ya yale magumu ama vile ambavyo walipitia sehemu wakamwacha Mungu. Lakini Bwana leo anaturejesha na kuturudishia kicheko, tena kicheko ambacho kitakuwa na furaha ndani yake na tumaini litarudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiitazama Zaburi ya 126, ukianzia mstari wa pili na hadi ule wa 6, neno la Mungu linasema, tutasoma kwa haraka kidogo. Ndipo kinywa chetu kitakapojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana ametenda mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuako mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulipitia mateso hayo, shida hizo zote ni kwa kitambo tu, lakini wewe ukulijua tumaini la Bwana. Yamkini nilikuwa ni majira yako ya kupanda mbegu, na wewe ulikuwa unaona ni mateso kwako. Yamkini yalikuwa ni majira yako ya wewe kupanda uko, lakini yalikuwa ni kwa machozi. Lakini nikwambie leo, nikwambie ya kwamba wewe ulioitwa tasa ni majira yako ya kupokea mtoto. Wewe ulioitwa masikini ni majira yako ya kubarikiwa. Wewe uliokuwa unaonekana unazalisha hasara ni majira yako ya Bwana kwenda kukuongeza, na utabeba miganda yako ndani yako, na utabeba utajiri ndani yako, na utabeba faida ndani yako ambayo haujawahi kuipata siku zako zote za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mbele za Bwana anasema siku moja ni kama siku 1000 mbele zake, na siku 1000 mbele za Bwana ni kama siku moja mbele yake. Kwa hiyo nikwambie, wewe haujachelewa. Mungu wetu anatenda kwa wakati. Ni wakati wa kwako wa kubarikiwa, ni asubuhi ya kwako ya kubarikiwa, ni siku yako ya leo ya kubarikiwa, ya kurudishiwa kicheko, ya kurudishiwa furaha, ya kurudishiwa amani, ya kurudishiwa uponyaji wako, ya kurudishiwa tumaini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema na mtu mmoja, ninataka kusema na mtu ambaye ndani yake kicheko kimeondoka, kama vile Sara alivyocheka alipopata kumpakata mtoto. Ninakwambia na wewe leo, katika sura ile ya 21 ya kitabu cha Mwanzo, ukisoma mstari wa kwanza, Sara anakwenda kumpakata mtoto. Nami nikwambie ya kwamba na wewe leo ile furaha inarudi ndani yako, lile tumaini ambalo lilikuwa limeondoka ndani yako. Yamkini ulitafuta mtaji kwa muda mrefu ukaukosa. Ni wakati wa Bwana anaenda kukuinulia mtu sahihi atakayekupatia huo mtaji. Haijalishi utaanza katika udogo, lakini Bwana ataenda kuongeza na kuwa mkubwa zaidi, zaidi ya vile unavyofikiri, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi uliumwa kwa muda mrefu ukapata taarifa mbaya zilizokukatisha tamaa, ninataka nikwambie ya kwamba leo Bwana anataka kukupa kicheko. Unaenda kupokea uzima kwa maneno haya haya machache, na wewe utakuwa mzima tena kabisa. Hautakuwa tena mwenye utakayeitwa uliyekuwa mgonjwa, bali utaitwa mwenye afya na uliyekuwa mzima katika jina la Yesu. Hautaitwa tena wewe mwenye kuzalisha hasara, bali utaitwa wewe Bwana mwenye kuleta faida na utajiri huko mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hautaitwa tena wenye watoto ambao wenye tabia mbaya, wezi, majambazi na malaya, bali utaitwa wewe mzazi mwenye watoto walio wazuri, tena wenye kumcha Mungu, tena watoto watii katika jina la Yesu. Hautaitwa tena wewe ambaye mwenye kutangatanga, bali utakuwa ni mtu mwenye tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe asubuhi ya leo, ninakuombea wewe katika siku ya leo, upokee kicheko katika jina la Yesu Kristo. Pokea kicheko kwenye afya yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kicheko katika uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kicheko katika biashara yako katika jina la Yesu. Pokea kicheko kwenye shamba lako ambalo lilikuwa halizai, sasa litaenda kuzaa zaidi ya vile ambavyo mwanzo vilikuwepo katika jina la Yesu. Na pokea kicheko wewe ambaye unafuga mifugo yako haiongezeki. Leo Bwana anaenda kuiongeza zaidi ya mchanga wa bahari katika jina la Yesu Kristo.
Nasema pokea kicheko wewe ambaye ulikuwa unasoma kwa shida, unafeli, unarudia rudia, kwamba Bwana anaenda kukupa kicheko cha furaha, kicheko cha amani, kwamba sasa hautarudia tena, hautaitwa tena mwenye kufeli, bali utaitwa mwenye kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea wewe ambaye ndani yako ulikuwa huoni nuru, huoni tumaini, kwamba Bwana akupe tumaini jipya ndani yako. Katika yale maombi Bwana akupe mpenyo katika jina la Yesu Kristo, ili kicheko kiingie ndani yako. Yamkini ulikuwa unatamani kujazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu upate kunena kwa lugha, na ulikuwa unatamani kwa muda mrefu, hata ukakata tamaa ukasema tu wengine ndio wanapaswa kunena. Ninakwambia leo Bwana atakwenda kukupa kicheko na furaha ndani yako katika jina la Yesu Kristo, nawe utanena zaidi ambavyo ulivyokuwa unafikiri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, kama ambavyo umetenda kwa Sara, kama ambavyo ulitenda kwa Elisabeti, ukawarudishia kicheko, wacha Bwana wa kicheko hichi kiingie hata katika uchumi wa nchi yetu, kiingie kwenye uchumi wa familia, kiingie hichi kicheko kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Bwana uliachilia kicheko ukasema ya kwamba ndipo vinywa vyetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Wacha kelele za furaha zikarudi kwa wote ambao walikuwa wagonjwa. Bwana, unaoenda kuwanyanyua kutoka kwenye vitanda vyao, unaoenda kuwatoa katika mateso, unaoenda kuwatoa kwenye vifungo vya ibilisi shetani, unaenda kuwatoa kwenye vifungo vya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kila mahali ambako kicheko na furaha viliondoka ndani yao, amani iliondoka ndani yao, tumaini liliondoka ndani yao, uweza wa kimungu uliondoka ndani yao, wacha Bwana ukaachilie furaha na kicheko ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea kurudishiwa kicheko na furaha, pokea kurejeshewa kicheko na furaha katika jina la Yesu Kristo. Ninasema na wewe katika asubuhi ya leo, yamkini unaenda hata hujui kama utauza, haujui kama hata ofisini ambako umeshakuwa ukipewa onyo mara kwa mara kwa sababu ya vita tu za kiroho wanakuchukia. Leo pokea amani na furaha. Usiwatazame wanadamu, mtazame Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Atakushindia hata katika hiyo shida katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasema na mtu mmoja ambaye ndani yake amekuwa akiandamwa na roho za mauti, akiandamwa na roho za ajali, akiandamwa na mikosi na balaa. Wacha Bwana akakushindie katika siku ya leo, akakupe kicheko na furaha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea amani, pokea uzima, pokea tumaini, na lisiwe la muda mfupi, bali likawe la kudumu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Na umilele ukaingie ndani yako, umilele wa kimungu ukaingie ndani yako katika muujiza unaopokea siku ya leo, ule umilele na hicho kikadumu, wala kisiondoke kwa muda mfupi, katika jina la Yesu Kristo. Wape roho ya kutafuta Bwana na kuyaishi maisha matakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako na uweza wako. Asante kwa sababu leo katika siku ya leo na katika asubuhi ya leo umeturudishia kicheko, furaha, tumaini na amani ndani yetu. Katika jina lako takatifu ninakuomba na kukushukuru. Amen, amen, amen. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo, na hiyo nguvu ya mwisho ya Yesu Kristo wacha ikakulinde na kukutunza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen.